The Senate to resolve the stalemate and pass the revenue sharing bill. According to Meru Deputy Governor Titus Ntuchiu, who is also the CEC Finance, various projects have stalled while salaries are yet to be paid to staff from the month of June this year. This comes just a month after medical staff ended their strike due to delayed salaries. He was speaking during the dedication of the new county government of Meru headquarters in Meru town on the third anniversary of the current administration, an event which saw various religious leaders participate in the exercise. According to the deputy governor, the county government will save 20 million shillings annually in rent after moving into the new offices. The day also saw street families benefit from foodstuff distributed, while those above 18 years will be enrolled to the Meru Youth Service Program.
Lakini maneno yote itawezekana kama county government siko na pesa. Tafadhali hii mchezo wa paka na panya wamalize siku ya leo. Serikali za county tunaumia. Kutoka mwezi wa June hatujapata pesa. Hatujalipa mishahara ya June, hatujalipa mishahara ya Julai, sasa August inaendelea kuisha. Hii kazi yote ya kusaidia watu kama ninyi inahitaji pesa. Watu wote wanataka maji. Barabara ndizo hizo mbaya. Hospitali iko na ndawa. Kwa hivyo mimi ningependa kuomba Senate yetu siku ya leo, tafadhali mtumalizie hiyo shida.